Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo nyinyi nyote ambao mnanitegea sikio na kunitazama kupitia vyombo vyenu, devices zenu, wale ambao wananitazama kupitia YouTube, lakini mitandao yetu ya kijamii, ninawasalimu tena. Lakini hata wewe ambaye hujampa Yesu maisha, majira na nyakati ni hizi. Somo letu la leo ambalo nimepewa na Roho wa Bwana kukuletea linakwenda kwa jina la samehe ili usamehewe. Samehe ili usamehewe. Tukisoma katika kitabu kile cha Injili ya Marko sura ile ya 11 mstari ule wa 25, Biblia inasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Mstari wa 26, lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe. Lakini ninyi kama hamtasamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa alikuwa ni Yesu akiwa na wanafunzi wake, na ajenda ilitokana na baada ya Petro kushangaa jinsi ambavyo ule mtini ambao jana yake Bwana Yesu aliusemesha kwamba katika ule mtini hakuna mtu ambaye atakula tunda. Na walivyoondoka kesho yake, walivyorudi nyakati za jioni, wakakuta ule mtini umekauka. Na ndipo hapo ajenda na mazungumzo yalipoanzia. Petro akawa amemuuliza kwamba Rabi, tazama ule mti uliolaani jana umenyauka. Yesu alimjibu akamwambia Petro, mwaminini Mungu. Na hapa ndipo ajenda ambayo ilianzia ya kwamba kumbe kiwango chetu cha kumwamini Mungu kinatupelekea kwenda kusamehe wengine. Lakini pia tunaposamehe wengine tunapata kibali cha sisi kusamehewa na Mungu, na sisi tunaposamehewa na Mungu ndipo tunapopata kibali cha kusikilizwa na Mungu. Bwana asifiwe. Mpendwa unayenitegea sikio na kunitazama, nataka utambue siri moja kwamba tumekuwa na kundi kubwa la watu waliookoka tena vizuri kabisa, lakini watu hawa wamekuwa ni wepesi sana kutubu dhambi zao mbele za Bwana. Very nice, ni jambo jema. Lakini watu hawa wamekuwa ni wepesi wa kutubu wao dhambi, lakini si wao kuwasamehe wenzao. Narudia, watu wengi wamekuwa ni wepesi kwenda kanisani au kwenda mbele ya madhabahu au mbele ya watumishi, wanatubu dhambi kwa kulia na machozi, wanalia mpaka kwikwi, wakitubu dhambi juu ya maovu yao, wakitubu dhambi juu ya makosa yao, wanalia mbele za Bwana na kumwambia Bwana, ni rehemu juu ya dhambi yangu niliyofanya siku fulani, dhambi fulani, dhambi fulani. Lakini watu hawa hao si wepesi kusamehe wengine. Mpendwa unayenitazama, natamani siwe kwako kwa jina la Yesu. Unatakiwa kusamehe wengine ili na wewe upate kusamehewa. Kwa sababu gani? Kusamehewa kwako dhambi hakuji tu kwa sababu umeokoka kiwango gani. Kusamehewa kwako dhambi hakuji tu kwa sababu unaimba kwaya kanisani. Kusamehewa kwako dhambi na Mungu hakuji kwa sababu unaombea watu wanapona, au kwa sababu unasoma sana neno, au kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Kusamehewa kwako dhambi kunatokana na kiwango unavyosamehe wengine dhambi. Narudia tena, kusamehewa kwako dhambi na Mungu aliye hai hakuji kwa sababu unasoma sana neno. Kusamehewa kwako dhambi hakuji kwa sababu umeokoka sana au una upako kiwango gani. Kusamehewa kwako dhambi na Mungu kunakuja kwa sababu ya vile unavyosamehe wenzio. Kama wewe husamehe wenzio, na wewe kusamehewa ni vigumu. Kwa nini? Maandiko yako wazi. Hata kwenye sala ya Baba yetu uliye mbinguni, sala ya Bwana, tunapoomba tunasema tusamehe sisi makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo kumbe Kusamehewa kwetu dhambi ni kama vile ambavyo tunawasamehe wengine waliotukosea. Okay, kumbe kama sisi hatuwasamehe wengine makosa yao, ni dhahiri kwamba hata sisi hatusamehewi dhambi zetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana hata Yesu alikuja kukazia, akaweka mkazo katika Marko 11 mstari wa 25 mpaka 26, akasema kila msimamapo na kusali sameheni kwanza, ili Baba yenu wa mbinguni na yeye awasamehe ninyi makosa yenu. Kwa nini? Kwa sababu usiposamehe wengine dhambi, na wewe huwezi kusamehewa. Kwa hiyo sasa hapo utakuja kugundua kwamba ibada nyingi za wapendwa wengi tunakumbushana juu ya kuomba toba na rehema kwa Mungu. Tunasahau kwamba kiwango chetu cha kusamehewa dhambi na Mungu apate kuyasahau ya kwetu kunategemeana na kiwango ambacho tumewasamehe wengine. Unaweza ukaomba ukalia machozi ukatamani ardhi ipasuke, lakini kama moyo wako ni maskani ya kuwaweka watu, kama moyo wako umewafungia watu katika moyo wako, uwe na uhakika kusamehewa kwako dhambi itakuwa ni vigumu. Kwa sababu gani? Niko mahali hapa kukuambia siku ya leo ya kwamba watoe watu waliokaa moyoni mwako, akae Yesu peke yake. Kwa nini? Moyo wako ni maskani ya Roho Mtakatifu. Moyo wako ni mahali ambapo anatakiwa kukaa Yesu, na sio kuwafungia watu waliokaa moyoni mwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu imefika wakati mkikaa ndani hamna amani, mpaka unaishiwa pumzi. Unaishiwa pumzi, unapata pressure, unaishiwa pumzi. Kwa nini unaishiwa pumzi? Nikwambie watu ambao wanapata magonjwa ya pressure, asilimia kubwa ya watu wanaopata pressure ni watu ambao wanashikiliaga vitu, ni watu ambao hawana moyo wa kusamehe na kuachilia. Kwa hiyo watu hawa wamekuwa na pressure, na pressure mara nyingi inafika wakati mtu anapoteza pumzi, anakuwa hapati hewa. Na ndio maana mtu yoyote ambaye pressure inakuwa imemshika, ni lazima umfungulie madirisha, ni lazima ufungue kama ni nguo mlegezee. Kwa nini? Kwa sababu anahitaji hewa, hewa imeisha. Sikiliza, moyo wako ulitengenezwa special kwa ajili ya kumweka Roho Mtakatifu na Yesu peke yake, kumweka Mungu aliye hai. Kwa nini? Wewe ni hekalu la Bwana. Sasa unakuta moyo wako umewaweka watu 20, umewaweka watu 25, umewaweka watu 40, wote walikukosea na hautaki kuwasamehe. Kila ukikaa unanungunika, kila ukikaa unalalamika, na ndio maana inafika kipindi unakosa pumzi. Kwa nini unakosa pumzi? Kwa sababu chumba cha mtu mmoja unaweka watu 10, watu 25. Utatoa wapi hewa? Huwezi kupata hewa, huwezi kupata pumzi, huwezi kuwa na amani, kwa sababu chumba chako ni special kukaa, ni special kwa ajili ya kukaa Roho Mtakatifu. Lakini leo wanakaa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Waliokudhulumu umewaweka, waliowahi kukulea kuna vitu vikafanyika umewaweka, mumeo umemweka, majirani umewaweka, waumini umewaweka moyoni, kwa sababu walikukosea na wote umewashikilia. Nataka nikwambie, cha kwanza utapata magonjwa. Kuna magonjwa ya watu wasioachilia, watu wasiosamehe. Hiyo ni hatari mojawapo. Utapata magonjwa, na magonjwa haya ni magonjwa ambayo mara nyingi hayanaga tiba, isipokuwa yanakuwa ni magonjwa ya kupunguza tu maumivu, ya kupunguza makali. Kwa nini? Magonjwa kama presha hayana tiba. Tiba yake ni kuondoa watu walioko moyoni mwako, ni kuwasamehe na kuwaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapata presha kwa sababu ukipita mahali watu wanakucheka. Kuna watu wanapata presha kwa sababu uliyekuwa unamchukia amenunua gari, amejenga nyumba nzuri, kwa sababu amefanikiwa na ulitaka asifanikiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu unamchukia na Mungu amembariki. Sasa matokeo yake unapata presha, unapoteza amani. Kwa nini? Kumbuka nilivyokuambia, moyo wako hutakiwi kumfungia mtu kwenye moyo wako. Moyo wako unatakiwa kumweka Kristo akakae. Na nataka nikwambie, siku zote Yesu waga hashei mahali pa kukaa. Yesu akitaka uje akae Yesu moyoni mwako, watoe uliowashikilia moyoni mwako ili Yesu apate mahali pa kukaa. Watoe watu uliowashikilia ili Roho Mtakatifu apate mahali pa kukaa. Au haujui kama mwili wako ni hekalu la Bwana? Au haujui kama moyo wako ni hekalu la Bwana? Na ndio maana tukaambiwa chunga sana moyo wako kuliko Kuliko vyote vichungavyo, kwa maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Mahali palipo na uzima ni mahali ambako Yesu yupo, maana yeye ndiye maji ya uzima. Kwa hiyo moyo wako usiposamehe na kuwaondoa watu moyoni, utakayekufa ni wewe. Mbaya zaidi, utakufa wewe ambao unawachukia, wataendelea kusurvive. Alafu nikupe siri moja, ni kwamba mara nyingi mtu anapokukosea huwa anasahau, alafu yeye anaendelea kunawiri, ila wewe uliyekosewa unakonda na unahisi mwenzio hata anajua, hajui. Na akija unashangaa ndo kwanza anakupitia, anakuchekea, anakusalimia. Moyoni unabaki na kinyongo, unabaki na mafundo. Unayeteseka ni wewe, sio yeye. Muondoe moyoni huyo mtu, msamehe, msamehe. Acha kutembea na watu moyoni, acha kutembea na watu moyoni. Unawafungia watu kwenye moyo, ndio maana unaishiwa hewa, kwa sababu wao watu wote uliowafunga wanahitaji oxygen. Ndio maana unashindwa kupumua, kwa sababu umebeba vitu ambavyo si saizi yako. Hawa watu unatakiwa kuwapeleka kwa Kristo, na ndio maana Yesu alisema, njooni kwangu enyi nyote wenye kuelemewa na mizigo. Umeelemewa na mizigo ya watu, ipeleke kwenye msalaba wa Calvary. Nenda kawaache, kawatue kwenye msalaba wa Yesu. Huna uwezo wa kumbeba huyo mtu unayemchukia. Haijalishi amekudhulumu, haijalishi amekuloga, haijalishi alikutelekeza na watoto, alikuwa ni mume wako na amekutelekeza. Sikiliza nikwambie, kumbeba kwako moyoni haitosaidia sana. Unataka kujiletea magonjwa na kujitesa, na matokeo yake unapoteza msamaha mbele za Bwana, na matokeo yake unaweza hata mbinguni usiende. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Pointi nyingine nataka nikwambie, kuna watu ambao walidhani wamesamehe, kumbe hawajasamehe, isipokuwa walisahau tu. Utajuaje kama huyu mtu hukumsamehe isipokuwa umesahau, maumivu yamepoa? Pale unapomuona anafanikiwa, roho inauma. Pale unapotamani kufanikiwa ili akuone kufanikiwa kwako, umnyooshe. Ukiona unataka kuwanyoosha watu, jua hao ni watesi wako, hujawahi kuwasamehe. Ukimsamehe mtu moyoni, unatamani na yeye afanikiwe. Ukimsamehe mtu moyoni, kama wewe umeokoka, unatamani na yeye aokoke. Mkutane kanisani, mumtukuze Mungu aliye hai. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unaiona raha ya kuokoka, unatamani na wenzio waokoke pamoja na wewe. Lakini ukiona wale waliokuwa na kusema una sura mbaya, waliokuwa na kusema wewe ni maskini, alafu unatamani siku moja uwe tajiri ili wa prove wrong, nataka nikwambie hujaokoka bado na wala hujasamehe. Dalili ya kusamehe, unakuwa na amani na yule uliyemkosea. Haijalishi anaendelea kukukosea kiasi gani, lakini unakuwa na amani. Pointi ya pili, msamaha wa kweli unatoka wakati wa maumivu. Unaweza usinielewe. Msamaha wa kweli unatoka wakati una maumivu. Ukisubiri upate amani ndipo msamehe. Kuna watu wanasema nitasubiri nitakapopata amani ndipo nitakaposamehe. Sikiliza, kitendo cha kutokusamehe ni dhambi. Okay, na wewe unasubiri upate amani ndipo samehe. Ni amani gani unayoipata nje ya Kristo? Ni amani gani unayoipata nje ya Kristo? Unatakiwa kusamehe ukiwa bado una uchungu, kwa sababu madhara ya kusamehe ukiwa hauna uchungu, ina maana ni kwamba utaongea mdomoni kwamba nimemsamehe fulani, lakini kiuhalisia haujamsamehe, haujamsamehe, ila umesahau tu, machungu yameisha. Na utagundua kama hujamsamehe, kila mahali ambapo utakuwa unakutana naye utakuwa bado unakumbuka yale na huna amani. Kwa nini? Kwa sababu ulisamehe baada ya uchungu kuisha. Yupo Yesu alisamehe msalabani akiwa ana maumivu, misumari imemwingia kwenye mikono, miguu amepigiliwa misumari, amevishwa taji ya miiba. Ile taji ya miiba usifikiri ilikuwa ni urembo, kitu cha miiba kiweko kichani, na maana ilikuwa inamchoma choma. Lakini pia alikuwa amevulishwa nguo, amedhalilishwa. Lakini kama itosha, alikuwa amechomwa mkuki kwenye ubavu.
Lakini kama itoshi, alikuwa amechapwa fimbo, ametemewa mate na kudharaulika. Wale ambao wakati anaingia Yerusalemu wanamshangilia akiwa juu ya mwanapunda, wanatandika kanga zao, wakitandika nguo zao ili aweze kupita. Wanamshangilia akiwa amebeba matawi. Siku ambapo anauendea msalaba, wote wamemgeuka, wanamzomea, wanamwambia kama kweli ni mwana wa Mungu, jiokoe wewe na nafsi yako. Ulishawahi kujiuliza wewe wanaokushangilia siku moja wanakugeuka na kukuzomea? Lakini wanampiga mijeledi, wanamtesa na kumdharau akiwa msalabani. Lakini tazama mateso yote aliyoyabeba Yesu, bado alisema, Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Sikiliza nikwambie, ulishawahi kujiuliza kulikuwa kuna hasara gani kama Yesu angeamua tu kuondoka akasema nilivyo na maumivu haya, ngoja niende nifufuke kwanza, maumivu yapoe ndo nitasamehe? Uliwahi kujiuliza? Uliwahi kujiuliza kwani Yesu si alikuwa na uhakika wa kwenda na kurudi? Kwa nini Yesu hakutaka kusema kwamba kwa maumivu haya ngoja niyamezee tu niende kuzimu, nikishafufuka baada ya siku 3 ndipo nitasamehe? Lakini kwa nini alisamehe akiwa na maumivu? Kuna siri kubwa katika kusamehe ukiwa na maumivu. Ilazimishe nafsi yako isamehe ukiwa na maumivu. Yesu alisamehe akiwa msalabani na misumari. Lakini hata Stefano alipokuwa akishambuliwa na mawe, waliokuwa wanampiga mawe, akiwa katika hali ya kukata roho, alisema, Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Mwenzangu na mimi umekuwa na msamaha, unasema wai, siwezi kusamehe, subiri kwanza machungu yapoe, subiri kwanza nipate amani. Sikiliza, kipindi ambacho umepanga kusamehe na ukachelewa kusamehe, unaweza ukaondoka ukafa na kinyongo na haujasamehe. Utaingia mbingu ya nani? Wakati Stefano, Biblia inasema kiwango ambacho alivyokuwa anaendelea kuwasamehe wanaompiga mawe, aliona mbingu zinafunguka zipate kumpokea. Aliwaona malaika wa Bwana tayari kumpokea. Sikiliza, kwa sababu ya kusamehe kwake aliwaona malaika wa Bwana tayari kumpokea. Wewe ambao unasema sitomsamehe fulani, au ninasubiri kwanza niwe sawa ndo nitamsamehe, una uhakika gani wa dakika 5 zijazo? Una uhakika gani wa sekunde 5 zijazo? Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alifariki, alikuwa anaitwa Papa. Aliacha ujumbe mzito sana. Alisema ya kwamba kila sekunde inayopita mbele yetu ni mali ya Bwana. Na mimi nataka nikwambie, haujui sekunde 2 zijazo utakuwa kwenye mazingira gani. Uwe mtu wa timing. Mwambie jirani yako uliyekaa naye kuwa mtu wa timing, acha ushamba. Ukiona mtu kwa kukwaza, ni shetani anakutafutia mlango. Unaweza ukapata kifo cha ghafla na hujasamehe. Jifunze kuitiisha nafsi yako. Uwe mtu makini ambaye anasamehe kila wakati na kila saa. Lakini pia jifunze kuwaombea rehema waliokuudhi, kwa sababu dalili ya kusamehe mtu ni kumwombea rehema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mpendwa wangu katika Kristo, tumeagizwa kusamehe ili tusamehewe. Sasa watu wengi wamekuwa wakianza ibada na kumwomba Mungu na hawayaoni majibu, kwa sababu Biblia inasemaje? Biblia inasema katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 59. Isaya sura ile ya 59. Kitabu kile cha Isaya, fungua na mimi kitabu kile cha Isaya sura ya 59. Isaya 59 mstari ule wa kwanza na wa pili. Mungu anasema kupitia kinywa cha nabii Isaya, anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Anasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa hiyo kumbe dhambi zetu ndio zinatufanyaga Mungu asisikie maombi yetu. Na sasa nikuchekeshe wewe unayenisikiliza. Umekuwa mara nyingi unaenda madhabahuni kwa Bwana, unaanza kumwimbia Mungu, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Unamtukuza Mungu yupi ikiwa Mungu hamsikilizi mwenye dhambi? Unamwabudu Mungu yupi kabla hujajitakasa? Unapata wapi kibali?
Ikiwa leo tu ukiitwa na Magufuli Ikulu, utatafuta nguo nzuri ya kuvaa, utaenda saluni dada kujipamba, utashevu ndevu zako vizuri, wewe kaka, wewe baba, kwa sababu umeitwa na rais. Utatafuta suti mpya na mavazi mapya ukaonane na rais. Kabla hujaongea na rais, utatamani rais auone unadhifu wako kwanza. Lakini kwa nini wewe unayenisikiliza unataka kwenda kwa Mungu ikiwa kwa rais unaweza kwenda umependeza? Kwa bosi wako unajiangalia, akikwambia bosi anakuita ofisini kwake, unajiangalia hata ulivyovaa. Okay, kama wewe unajiangalia usafi wako kimwili, kwa nini huwa uangaliaji usafi wako kwanza unapoenda mbele za Mungu? Kwa nini hautubu dhambi kabla ya kumkaribia Bwana? Ni nani alikwambia kwamba Mungu anavutwa na ibada za wenye dhambi? Ni lazima ujitakase, kwa sababu Biblia imetuambia kwamba sikio lake si zito hata likashindwa kusikia, lakini maovu yetu yametufarakanisha naye. Kwa hiyo huwezi ukamkaribia Mungu mpaka uanze na toba, uanze na kuomba msamaha. Lakini msamaha unaopeleka mbele za Bwana na wenyewe lazima uanze kusamehe wengine. Tangaza msamaha ili usamehewe. Ukishatubu dhambi ndipo uanze kumwimbia Mungu aliye hai. Pendwa wangu unayenisikiliza na kunitazama, na maombi yangu kwa Bwana, Mungu akupe neema, usiwe mtu wa kubeba watu moyoni mwako, maana umemzuia Yesu kuingia moyoni mwako kwa sababu ya watu uliowabeba. Umemzuia Mungu kutembea na wewe kwa sababu Mungu hana ushirika na watu wengine mahali anapotaka kukaa. Anataka kikaa kwenye moyo wako akute wewe na moyo wako, madhabahu yake iwe safi. Sio umemchanganya na watu waliokudhulumu na watu waliokuroga, wote umeweka kwenye moyo. Samehe na uachilie ili uende mbinguni, na Mungu akubariki.